Yes, kupitia BonaTV Exclusive na Mama Nono, Mama Cookie, AUNTY EZEKIEL. Mimi naitwa Salehe Classic. Ni aje?
Niambia.
Poa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Inapanda.
Kabisa.
Tuwakumbushe kwanza watu ambao wanatuangalia, tumekutana hapa leo kwa ajili ya nini?
Tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe kwa wale wote ambao wana shida, wana tatizo la kupata ujauzito, wamama ambao wameshahangaika muda mrefu bila kufanikiwa kuconceive, wamama ambao wamekata tamaa, warudishe hali zao sawa, kuona kwamba kuna mkombozi ambaye amekuja.
Ulizungumzia kwamba nawe ulishawahi kupata hizo changamoto. Labda ilikuwa ni uko na umri wa miaka mingapi ama ilikuwa ni muda gani ambao ulikuja ukajiona yes, nahisi mimi hapa nina tatizo hili?
Sikumbuki umri, lakini kabla sijamzaa Cookie nilikuwa ni mtu ambaye natamani mtoto alafu naona kama vitu havieleweki na mbona imekuwa, najua ni easy kushika mimba lakini kwangu imekuwa hard kidogo. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika kuanzia hapo.
Before kuhangaika labda katika ujana ule, usichana ule, labda iliwahi labda kibahati mbaya kupatikana ikatoka ama haikuwahi kutokea kabisa?
Sio moja, sio mbili. Ya, ilishawahi.
Okay, sasa labda kama kuna watu wanatuangalia pengine wana tatizo, wanatafuta mtoto mpaka sasa hivi hawajapata, imekuwa ni tatizo. Una kipi cha kuambia?
Kikubwa ni kwamba sihitaji wakate tamaa, na ndio maana nikasema no, natakiwa kuongea ili yule ambaye anahisi amekata tamaa ajue kwamba wakati wake bado upo. Mimi naamini hakuna mama ambaye amezaliwa hana kizazi, ila tu matatizo ya hapa na pale unakuta unachelewa kupata mtoto, lakini kwa uwezo zaidi wa Mwenyezi Mungu kupitia horse unaweza kushika kwa haraka. Yeah.
Sawa, tuje tena huku kwingine. By the way, The Lux tumeikuta Tegeta sasa hivi. Afu kimya kimya tofauti na shamra shamba ambavyo tulizindua ya pale. Kwa nini?
Kwanza ilikuwa ni muda ambao tunaingia kipindi cha Ramadhani, kwa hiyo sikupenda kufanya, kwa sababu ile ni bar, sikupenda kufanya vitu vingi kuzindua, kwa sababu nilitamani huu mwezi tuupishe, tuuheshimu, na ndio maana unaona siposti, sifanyi nini mpaka kipindi kipite. After hapo sasa ndio itakuja yenyewe.
Shughuli yenyewe. Okay, kuna mtu anakuwa anajiuliza, "Hii auntie mbona kaondoka town afu katupeleka Tegeta kidogo nje na town? Sababu gani zimepelekea tukahamia Tegeta?"
Nilichokuja kugundua huku mjini, unajua tumezoeana sana. Yaani tumezoeana, tunaonana like kama nikija kunywa pombe na kunywa kwa auntie, na saini bwana. Auntie, nitakuja bwana. Sasa wale ndio wanakuwa kidogo wanakurudisha nyuma. Kwa hiyo nikasema acha nikaanzishe jamii yangu nyingine. Kwa hiyo ndio maana nimeenda Tegeta na nimeshaanza kupata watu wangu, watu wapya, watu wa Tegeta walikosa sehemu nzuri, sehemu ya kuenjoy, sehemu ambayo wanaweza kukaa comfortable. Nimewatengenezea sehemu nzuri kwa sababu ya sehemu ambayo wao wapo kipindi hiki ni sehemu tofauti ambayo walikuwa wanahitaji, na ndio hiyo The Lux.
Sawa. Mimi nikiondoka kama sijakuuliza hili swali hata watu wataniambia, lakini sitaki tuende kule. Nataka tuje huku. Unawashauri nini wamama ambao wanafanya vikoba mtaani?
Na washauri waendelee kufanya kwa sababu vinasaidia sana.
Kuna mtu anatamani kujiunga kwenye kikoba chenu. Process zikoje mpaka kuingia kwenye kikoba?
Nitawatumia namba. Yeah.